Tafadhali mjiangalie muone hii Kenya hii mnaipeleka wapi? Kama ni madaktari sasa the death rates zimeongezeka. Hapa mnaona sisi tukienda, nyinyi hamwezi mkaenda kwa private hospitals. Mkienda pale general wametoa watu wote, na ukienda kwa private wanataka cash money ndio wafanye operation. And that is why ndio mimi najua hao viongozi wetu hawa watatusaidia kuambia hawa watu ukweli, ili ya kwamba wasikie Wakenya wanasikia na wasifikirie ya kwamba wao ndio the end and the final. Ipo siku na miaka inaelekea.
As Azimio la Umoja One Kenya, our political formation. Hakuna mtu atalazimishwa kuwind up chama yake kufanya hivi, because pia watu wawe na uhuru.
You cannot bury your head on the sun when doctors are out there and Kenyans are suffering. You must negotiate with the doctors and come up with a formula for the doctors to go back to work to help Kenyans who are suffering.
Huwezi kuwatishatisha. Madaktari wa Kenya ni watu wa maana sana. We don't even have enough of them. And I want to assure you, you can't get anywhere by threatening the doctors. It can't work. It simply will not work. There must be proper negotiation. Hiyo CBA, mezeni, ujaribu kumeza ugomvi, umeze pia threats, kutoa fitina kila wakati mpaka watu hawalali vizuri. Na huku tunajua kwingineko Kenya kuna shida kubwa sana ya insecurity as the North Rift na kwingineko. Na huku tunaambiwa tunapeleka askari wetu Haiti, wakasaidie watu Haiti. Haiti ni kilomita.